Waziri Mkuu, mimi yangu ni kutoa salamu kidogo za shukrani, ila kuna jambo ambalo sijawahi kukutonya Mheshimiwa mgeni rasmi. Mimi napenda kweli marafiki, na tabia yangu ya kupenda marafiki katika eneo kama hili, nikitaka kupata marafiki haraka nisitafute ambao wamekaa chini ya mahema. Hawa ambao wamekaa kwenye jua, hawa wanakuwa marafiki haraka sana kuliko watu wengine. Wafanyakazi oye! Mambo vipi? Mko poa? Niwaulize nisiwaulize? Mimi nataka kuwa rafiki yenu, mnanikubali urafiki au hamtaki? Mnakubali eh? Sasa tufanyeje? Hii kofia nitoe au nisitoe? Manake kesho tukionana mtajuaje nani aliyotunga urafiki, au sio? Kofia nitoe nisitoe? Nitoe. Ndio mnapotaka? Nitaitoa. Amkimbii? Amtoroki? Mimi naitoa bwana. Kutoa kofia oye! Kutoa kofia oye! Kutoa kofia wa! Bado? Bado nini tena? Au mawani? Barakoa ndio inaleta kiwingu. Hii barakoa nitoe nisitoe? Ndio mnapotaka? Nitaitoa. Amnitoroki. Kutoa barakoa oye! Na barakoa yenyewe oye! Kutoa barakoa wa! Imetosha? Bado? Bado nini? Miwani nayo kiwingu. Aisenyi marafiki wazuri. Urafiki oye! Mawani nitoe. Ndio mnapotaka? Nitayatoa. Amuogopi? Amunitoroki hapa? Amutimui? Mawani oye! Kutoa mawani oye! Kutoa mawani wa! Hapo vipi hapo? Sasa haya ngoja niang'ang'anie hapa kwa muda, maana ile meza kuna mgeni rasmi nikiweka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado niwatumie marafiki zangu kwa muda mfupi kusema Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Burundi Mheshimiwa Ndadaye oye! Makamu wa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Mpango oye! Mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa oye! Dodoma oye! Na mimi kwangu sasa hapo ndio muongeze, sisi si marafiki. Manyara oye! Manyara oye! Asante, nashukuru. Kwanza muda wangu umekwisha. Mimi nitoe shukurani na niseme kwa kifupi. Mara ya kwanza nilipoonana na mwakilishi wa Itracom, njoo rafiki yangu, na Mheshimiwa DC wa Babati uko wapi? Mheshimiwa DC wa Babati, njoo bwana, huu ndio wakati watu wakujua umuhimu wako. Kaa hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara ya kwanza nilipomuona ndugu yangu huyu, maana Tanzania na Burundi kwa kweli sisi ni ndugu, alikuja ofisini kwangu akanifahamisha kuhusu nia yao ya kujenga kiwanda hiki, lakini pia akanifahamisha kwamba malighafi nzuri kabisa walikwisha fanya utafiti miezi kadhaa kidogo kabla sijateuliwa kuwa mkuu wa mkoa, kumbe inapatikana katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati vijijini. Na Mheshimiwa DC wangu wa Babati vijijini Mheshimiwa Lazaro Twange naye yupo. Kwa hiyo niliposikia kwamba ana nia hiyo, aliniambia kwamba ameelekezwa kwangu na mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nilimtizama usoni nikamwamini, Nisingemwamini ningempigia kwanza mkuu wa mkoa wa Dodoma, bwana kuna mtu umemtuma hapa. Lakini hivyo si unaona hata alivyokaa. Ni mwaminifu. Kwa hivyo bwana, wewe nakuamini, nitakusaidia kwa kila jinsi ili uweze kukamilisha mambo yote ya wewe kuanza kufanya hivyo mapema iwezekanavyo. Nilimtafuta DC wangu, nilimkabidhi kwake. Alikuwa na haraka, lakini tulimuomba tusubiri kwa jambo moja, atupe nafasi tuongee na wananchi wa kijiji kile. Alituvumilia na baada ya hapo tulifanikiwa. Naomba niwapongeze kwanza serikali yangu kwa kumwekea umuhimu huyu bwana na kumpa maelekezo aje kwetu. Niwapongeze wenzetu wa Burundi, mungeweza kwenda kuweka kiwanda hiki katika nchi nyingine, lakini mkasema Tanzania ndio ndugu zetu, sasa kwa nini tuende mbali? Mmefanya vizuri sana kuja leo. Sasa hivi naona kuna, kama tulivyoelezwa, kuna Watanzania na Warundi wote mmewaajiri hapa. Mkoa wa Manyara pia mfanye hivyo hivyo. Mulete Warundi kidogo na Watanzania wengi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya shukrani hizo, sidhani kama sasa hivi mimi nitumie muda zaidi kwa sababu muda sio rafiki, lakini washukuruni sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa sababu nasikia yeye ndiye ambaye mlianza kuonana naye kwanza, na yeye ndio amefanya mlolongo huu ukaja kwetu. Na naomba wawekezaji wapo wengi Tanzania, naomba iwe hivyo tunavyoshughulika sisi wawakilishi wenu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tufanye kwa spidi kama ambavyo tuliwasaidia wenzetu wa Itracom. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Burundi. Asante sana.